Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada Diva the Boss pamoja na Tanasha Donna Oketch. Diva the Boss bana amejikuta akishambuliwa kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa amemposti picha ya mrembo Tanasha Donna Oketch. Siku ya jana Tanasha aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram picha moja, picha si zaidi ya moja by the way, na picha nzuri, na watu wengi kwenye comment waweza kumsifia na kusema kwamba ni mrembo, ampendeza, yuko vizuri. Sasa Diva the Boss bana, yeye kilichomkuta ameweza kuchukua picha za Tanasha Donna Oketch na kufanya kulipost kwenye page yake ya Instagram. Sasa anamsifia na kusema kwamba jamani, ni picha ipi ambayo imekuvutia? Lakini mashabiki wamekuja akamwambia kwamba sasa huyu mwanamke ambaye mnamuona Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaposti picha zake ambazo ni asilia. Lakini wakamwambia kwamba wewe sasa, yani wewe Diva the Boss ukiposti picha zinakuwa zinatofautiana. Utaposti picha hii umekuwa mweupe sana, utaposti nyingine umekuwa mwembamba, umekuwa mnene, umekuwa kwa manake kila siku unabadilika kama kinyonga. Wanamwambia kwamba jifunzeni kwa Tanasha Donna Oketch, mwanamke ambaye akiposti kitu kinakuwa asilia, kinakuwa kwenye uhalisia wake. Diva the Boss, kwa hiyo manake tunasema kwamba ameatimba. Kwa hiyo ameingia cha kike baada ya ameposti tu kama shabiki, amemwelewa jinsi ambavyo Tanasha amependeza. Ni mashabiki wenyewe wakamwambia kwamba huyu mwanamke ndio anatakiwa wote mwige kwake. Aliweza kuposti picha kusema kwamba jamani, style ipi kali kwako umeipenda, namba 1, 2 au 3? Unasema kwamba Tanasha ni mrembo sana, halafu yuko natural, sio kama nyie rangi mbili rangi tatu. Yaani leo utaposti picha ukiwa na rangi hii, kesho unakuwa mweupe zaidi. Yaani huyu hapo unamuona yupo natural. Unasema kwamba kweli kabisa huyu Mkenya ni mpole alafu ni mzuri kweli kweli. Hata mimi huwa natamani kweli kweli. Sio kwamba Diva, mnajifunza nini kutoka kwa Tanasha Donna Oketch? Mnamuona jinsi alivyo natural. Wanasema kwamba kabisa, yani hakatoto akanaga mambo mengi. Lakini pia wengine watakwambia hana uzuri huo, na yeye pia anajiongezea. Lakini hapo nakwambia Diva the Boss, wajifunze kupitia Tanasha Donna Oketch, yeye ya yupo natural kweli kweli. Wasema uwi ni kazuri mno, anazidi kuwa mtamu jamani kila kukicha. Kila itwapo leo Tanasha anabadilika, anakuwa mrembo sana. Wasema nampenda sana mama NJ, mashallah yuko vizuri. Wasema kwamba uwi ni kazuri mno, yani kanazidi kuwa katamu. Wasema jamani, ipende nafsi yako kwanza. Wewe Diva the Boss. Yeye anajipenda, sio nyie mnajikataa mpaka mnakuwa mna edit mpaka mnapoteana. Yani wanafanya editing zile, yani mpaka anakuwa sio Diva the Boss tena, anakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo anamwambia waige mfano wa mrembo Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya, jinsi ambavyo yeye anajiweka, yuko vizuri, ni mrembo, anavutia, ana sifa zote zile ambazo tunasema za mtoto wa kike. Unasema kwamba ndio ni mzuri sana. Unasema kwamba namba 1 kwangu ndio bora zaidi, kapendeza sana. Yuko vizuri mno. Wasema Nasibu anajua kutunza mtoto, anajilia vyake kimya kimya. Kwa Diamond anatunza mtoto lakini pia anakuwa anajilia kimya kimya, maana yake anatoka na Tanasha Donna Oketch. Huenda lakini usijua. Wasema kwamba huyu dada ni mzuri. Huyu dada ni mzuri Tanasha Donna, uko hot sana baby, uko vizuri kweli kweli, ukiachwa unapendeza. Wasema kwamba hiyo ni sura yake halisi kabisa, sio wengine wanakuwa na sura zaidi ya 100, hatujui which is which. Yani leo utamwona na sura hii, kesho utamwona na sura nyingine. Kwa hiyo huyu yeye kabaki kwenye uhalisia wake. Unasema kwamba you posted Hamisa the other day, now Tanasha, make it make sense. Okay? Nimekupa like sababu tu mimi ni fani wa Tanasha, vinginevyo mimi nisingeweza kucomment chochote kwako. Wewe haujielewagi Diva the Boss. Kwamba huyu hapa amekuja kukuweka like kwa sababu yeye ni shabiki wa Tanasha Donna Oketch.
Kwa Tanasha hapo pia unaambiwa anajiandaa kuachia kitu. Anajiandaa kuachia kitu. Swala la muda, tuendelee kusubiri tuone. Unasema kwamba kanaonekana karembo kweli kweli haka katoto, mpaka moyo wangu unapata amani navyokuwa nakatazama. Unasema kwamba tuendelee kusubiri tuone, bado sijaona msichana mrembo Tanzania nzima kama anayemfikia Tanasha Donna Oketch. Kwa kweli Tanasha ni mrembo haswa, Tanasha ni mrembo haswa. Wanasema kwamba yote hatutaki kujua sisi, kikubwa tunajua tumezaa naye, au mengine mtajua wenyewe, picha ni nzuri au sio nzuri. Huyu anakuambia hivyo, yani kikubwa wao mashabiki wa Diamond wamezaa naye Tanasha, basi hawataki kujua kama ni mzuri au sio mzuri, mengine watajua wao. Wanasema kwamba kikweli ni kazuri sana, yani Katanasha kako natural, wala sio mtu wa kuleta mambo ya ovyo ovyo, yuko vizuri sana. Sasa mimi nampenda sana, nampenda kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Wanasema kwamba anasemaje? Hakuna mrembo anayemfikia. Watanzania wengi wanapenda kutumia maedit na filter za kutosha, lakini haka kako vizuri sana. Kikweli mimi nafurahia mwanamke ambaye yuko natural, na sio mwanamke anakuwa na makando kando mengi. Hicho kitu kikweli huwa sifurahishwi nacho. Wanasema kwamba anasemaje, na bado mtasifia sana. Wanasema Diva the Boss, kumbe nawe pia unampenda Tanasha Donna Oketch. Nafurahia sana kusikia hivyo, nafurahi mno kusikia we pia unamuelewa mrembo wetu Tanasha Donna Oketch. Mashabiki hao. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini na step nayo. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa, usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea mara kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Beto wako kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa hizi ambazo kila siku mimi na kusogezea mwanafamilia wetu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.